Majeruhi 24 kati ya 47 waliokuwa wamelazwa kwenye hospitali ya rufaa ya Mount Meru jijini Arusha baada ya kupata ajali ya trekta katika kijiji cha Terati wilayani Simanjiro mkoani Manyara hatimaye wameruhusiwa na kurejea makwao. Ajali hiyo iliyotokea Jumapili iliyopita iliua watu wawili na kujeruhi wengine 48 akiwemo dereva wa trekta hilo. Akizungumza na MCL Matukio, mkuu wa wilaya Simanjiro Mhandisi Zefania Chaula amesema hali za majeruhi wengine zinaendelea vizuri, huku diwani wa kata ya Terati Jackson Ole Materi akishukuru wananchi waliojitokeza kutoa msaada wakati wa ajali hiyo.
Kwa familia za wafiwa ambao tumepoteza watu wawili kwenye ajali iliyotokea jana tarehe 4 mwezi wa 6 kule Terati. Lakini la pili, wale ambao ni majeruhi niwatakie matibabu mema, wapone haraka ili waweze kurudi kuungana na familia zao. Lakini la tatu, nitoe shukurani kubwa sana kwa wote waliohangaikia misaada mbalimbali kuwezesha watu hawa mpaka kufikia hapo walipo. Na watu wamewasafirisha kutoka huko mpaka kuwafikisha hapa, na hivi sasa tunafanya utaratibu wa kuwarudisha wengine mpaka huko Terati. Kwa kweli nitoe pongezi kubwa sana.
Kwa kweli ajali hii ilipotokea ilikuwa ni muda wa saa 4 hivi. Mimi nilifanya kupata simu, bahati nzuri mimi nilikuwa Arusha. Nilifanya kupata simu tu kwamba kuna ajali imetokea na watu wamekufa wengi. Nafikiri unafahamu ile taarifa ya kwanza. Na ilitushtua sana baada ya kusikia ni watu wengi, watu wanakipiga hata haumuelewi, watu wanalia, watu wanatoa taarifa kutafuta msaada na nini. Lakini baadaye watu walijaa pale, nilisikia wamejaa kijiji kizima kilikuwa pale.
Mmoja kati ya manusura wa ajali hiyo, mwinjilisti wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania usharika wa Longoswani Isaya Yolodo amesema anamshukuru Mungu kwani hakupata majeraha makubwa kwenye tukio hilo.
Ameumia na mguu lakini hajafunjika, lakini ameumia.
Chakula, amesema serikali ya mkoa
Sasa hivi hali yako ikoje?
Hali yangu sio mbaya sana.
kuhakikisha wale watu wanazikwa, lakini kuhakikisha pia walioko hapo hospitalini basi wale wanapata kama kuna dawa haiko hapo hospitalini ambayo inahitaji kutibiwa mahali popote, serikali ya mkoa inaweza kutoa.
Napona. Tunashukuru Mungu tumepata nafuu kidogo kwa ajili ya, lakini ni uwezo wa Mungu tu, lakini sehemu ya ambayo imeenda kutupia na trekta mpaka ikakaa juu yangu, ni uwezo wa Mungu tu.
Kwa hiyo tumefarijika na wananchi wamejaa na wamejaa kwamba serikali imechukua